Mishi, hebu niambie kazi niliyokupa kwamba imefanikiwa, kwa sababu mimi sitaki kusikia kila wakati kwamba hujafanikiwa. Mishi, tambua kwamba hatuna muda wa kupoteza hata kidogo. Majibu inabidi yapatikane. Vipi huko, umefikia wapi? Ni kitu gani ambacho kinaweza kutusaidia sisi tukawa na wamiliki wa hivi vitu? Umesema unaenda kwa mwanasheria. Wewe mara useme mume wako ni mwanasheria, sijui mchumba wako. Haya, hata yeye ameshindwa kukusaidia. Sasa kama anashindwa kukusaidia yeye ni wa kazi gani? Nataka nilijue. Na usione nakuuliza hivi maswali ni kwa sababu nataka kila kitu kiweze kuwa vizuri na kiweze kufanyika kwa haraka. Nimechoka kukaa na hivi vitoto huku nyumbani, kila unachokiongea kinajaribu kuweza kunisaisha na kuweza kukataa yale niliyoyapanga. Haya, niambie ni kitu gani ambacho umekuja nacho huko?
Mama, natamani kama ningekwambia kwamba nimefanikiwa, lakini sina majibu ya mafanikio. Kila mahali ninapokanyaga nikaa tu, yaani hakuna kitu chochote ambacho kinatokea. Mama, nimewaona mawakili tofauti tofauti nikiwa nahitaji msaada kwao, lakini wote wanaonekana wanataka pesa tu. Mama, naona kama tunakwenda kuishindwa. Mwanzoni niliona kama ni kazi rahisi, lakini mama, nisikwambie tu, hii kazi ni ngumu. Mama, hakuna mtu, sijui tunatoa wapi pesa. Ina maana we mama, kadi za mjomba hauna mpaka tuanze kuhangaika namna hii? Mama, ingia chumbani kwa mjomba. Wewe unaweza kuingia, tafuta kadi za mjomba, uliza mtu yoyote akupatie password, kwa sababu kama wewe tayari umesema kila kitu mjomba amekumilikisha, kwani tunaendelea kupata tabu mamangu? Hao watu hawawezi kutusaidia tu mikono mitupu. Mikono mitupu hailambwi mama, tutafute pesa. Tusaidie.
Ina maana Mishi, hata huyo bwana wako ameshindwa kukusaidia. Sasa huko chumbani kwa mjomba wako nitaingia, najua ni wapi ambapo ameweka hizo pesa, ama nitazipataje hizo pesa, na najuaje kama huyu mke wake hajaficha kila kitu? Kwa sababu sasa hivi naona kale kadogo kameonyesha mapembe, ina maana kuna kitu anakituficha. Mishi, tegemeo langu lilikuwa ni kwako na niliamini kwamba kila kitu kitaenda vizuri na tutapata kila kitu. Hebu angalia sasa Mishi, hakuna kitu hata kimoja unaweza kukifanya kwa usahihi, mpaka nikuongoze tu, nikuongoze. Ina maana wewe hata huwezi kujiongeza Mishi. Yaani umenifanya nikakudharau, kwa sababu mwanzoni niliona kuna kitu ambacho hata kidogo basi unaweza ukakifanya. Mwanangu, hii mali tukiipoteza, tumepoteza sote na tutaonekana ni wapumbavu. Kumbuka hata familia, hata ukoo wenyewe ulikuwa umeshatukabidhi. Sasa bila kuwa na hizi hati, hawa ni wajanja wa
Mama, unaona namna gani ambavyo mimi najitahidi, lakini kama nilivyokuambia, huyo mpenzi wangu mwenyewe amekataa. Amesema hii kazi ni kazi ngumu sana na inaweza ikamfanya mpaka akanyang'anywa kila kitu chake ikiwepo muhuri wake wa wanasheria. Hataki kujiingiza katika mambo ya familia yetu mama, na mimi sitaki kuendelea kumlazimisha kwa sababu amenipenda mimi, hajaipenda familia nzima. Mama, mimi nadhani tutafute mbinu nyingine ambayo itatuwezesha sisi kupata pesa. Hakuna mtu ambaye anaweza kutusaidia mama. Fumbua macho uweze kuona bila kuwa na pesa. Mama, tuna wakati mdogo sana wa kuweza kufanya jambo hili likaweza kuwezekana. Inabidi kiukweli tujitoe. Mwambie na mama mkubwa, naye si yuko katika huu mpango. Sasa anakaa katika mpango alafu yeye anakaa kama yani hataki kupata shida. Ina maana tupate shida sisi peke yetu. Mimi nimechoka.
Mishi, unasikia maneno unayoyasema? Unachoka, unachoka wakati hatujapata. Mtafutaji hachoki. Usilete ujinga. Ndio maana nasema hiyo kichwa chako kiko kama cha baba yako. Huna kitu chochote cha msingi unachokiwaza katika hiyo akili. Sasa sikiliza nikwambie, hizo pesa tutazitafuta mimi na wewe. Nitamwambia mama yako mkubwa kama ana chochote anaweza akatupatia, lakini ni lazima tuweze kupata hii nyumba haraka iwezekanavyo. Mimi nimechoka, siwezi kurudi katika yale maisha. Hivi wazazi wako wamekuleje? Angel, wewe ni mtu mzima sasa hivi. Mtu wa sekondari ni mtu ambaye anapika kila kitu na kufanya kazi zote za nyumbani, lakini wewe unakaa pale Hata kusema kwamba shangazi huko huko jikoni ni kusaidia hakuna. Yaani ni kuangalia TV na wewe. Hawa wazazi wako wanawalea watoto wa aina gani? Ndo tuseme kwamba pesa zilikuwa zimewaziba macho kiasi gani? Angel, we ni mtu mzima, sio wa kukaa pale. Usitegemea ada itakuja ikitembea ikikufata pale unapoangalia TV ije ikusaidie ukalipe shule. Ni lazima uifanyie kazi. Na kama unavyojua sasa hivi sisi mashangazi zako ndo ambao tumeshikilia kila kitu. Mama yako hana chochote. Kwa hiyo itakubidi ufanye kile ambacho tunachokitaka, na nadhani kwako ndo itakuwa salama yako ya kuweza kuendelea kukaa huku nyumbani. La sivyo nitashindwa kuwaeka hapa nyumbani kabisa, nikwambie.
Shangazi, kama ina maana mmeshikilia kila kitu, ina maana hata jiko mmelishikilia na kulitumia mnajua. Sasa kwa nini unisumbue? Unanisumbua kwa sababu gani? Nijifunze kupika kwani nataka kuwa mpishi mimi? Kuna mahali nimetangaza nataka kuwa mpishi? Shangazi, namna unavyomnyanyasa mama yangu na kumwongelea maneno ya ajabu, ndivyo tambua hata mimi pia inavyoniuma kila ninapoona mama yangu akiteseka ndani ya nyumba yake. Najiuliza baba yangu alikuwa wapi asiandike kila kitu? Namlaumu, lakini nawalaumu nyinyi wenye tamaa zaidi, kwa sababu mmeshindwa hata kumwona yule mwanamke mjane, mkamwachia vitu vyake, na bado mnataka kupigana na kuchukua kila kitu. Shangazi, unataka nifanye nini? Nifanye usafi? Nikusaidie? Uliingia jikoni ili mimi nije nikusaidie? Wewe si mtu mzima, umekula chumvi nyingi. Shangazi, itabidi upike, uoshe vyombo na usafishe jikoni. Usinitegemee.
We mara ya mwisho na mwanzo wewe kunijibu hivyo. Mimi ni shangazi yako, shangazi yako, sio mtoto mwenzio unaongea naye hapa, wala sio mjinga mwenzio unaongea naye hapa. Mimi ni shangazi yako, ni dada wa baba yako. Unakuja unaongea upumbavu hapa. Ndio maana hata tukisema mlikuwa mumpendi kaka yangu, na maanisha sio watoto na mama yao, wote nyinyi mmechangia kumuua baba yenu. Halafu ninapoongea mtu mzima inabidi unyamaze kimya. Wewe ndo robo mdogo tu, huwezi kuwa unatusumbua huku ndani ya hii nyumba. Wewe ni nani eh? Tena ukifungua mdomo wako kwa mara nyingine, nakwambia tena nitakupiga mpaka ushike adabu. Unaleta jeuri katika hii nyumba, itakuwa ni changamoto kwenu kuweza kuishi hapa, kwa sababu naona mnaleta ujinga na mama Mishi anawavumilia sana nyinyi.
Shangazi, iwe mara ya kwanza na ya mwisho kuweza kunipiga. Shangazi, huwezi kusema kwamba hatumpendi baba yetu. Wewe ndo ulikuwa umpendi baba yetu. Tunaaminije kwamba wewe ulikuwa unampenda kama sio mwanga na mchawi mkubwa wewe? Shangazi, nakwambia tena, ukirudia kwa wakati mwingine kunipiga hata kibao kimoja, dunia yote itashangazwa. Usifikiri mimi ni Tanya unayemwonea na mama. Mimi ni Angel, ni tofauti na Tanya na mama. Shangazi, mimi ni kifaruande mwingine. Nikilipuka, shangazi, hiyo pua yako itageukia upande. Alafu kuwa makini sana na mimi. Ninaweza nikasahau kila kitu, nikasahau kwamba wewe ni mtu mzima. Kitu nitakachokifanya dunia yenyewe itashangaa. Huyu Angel ndiye ambaye amefanya hili jambo. Kuwa
Ina maana Angel, unanitishia mimi? Unanitishia mimi kwamba unataka kunifanya kitu gani? Angel, nakwambia we mtoto, hutaka ufike popote. Utahangaika katika hii dunia mpaka ushike adabu, na hakuna kitu chochote ambacho utakachokipata. Kila unapokanyaga patakuwa mwiba kwako, na hata fanikio moja hutopata. Mtoto huna nidhamu. Na mlaumu kaka yangu kwa kuwabeba kama mayai. Leo unanyanyua mdomo na kuweza kunijibu mimi shangazi yako. Unasubutu kuniambia Rebeka maneno kama haya na kunitishia. Nipige basi kama una uwezo huo. Wewe si binti mkubwa, una mbawa, umeanza kuota maziwa Umeanza kuambiwa ni mzuri wa kupendeza. Nipige binti, utateseka maisha yako yote.
Shangazi, wacha nikwambie, sitokaa niteseke na wala sitoteseka kwa sababu ya laana zako ambazo hazifiki popote. Utakayeteseka ni wewe, mdhulumati, mwizi wa mali za kaka yako, unayetaifisha kila kitu na kuacha watoto wa kaka yako wakiwa wanateseka. Unajiita ndugu wa damu wa kaka yako. Nashangaa baba yangu alitoka na wapi na nyinyi? Mbona kuwa na roho mbaya kama nyinyi? Nakwambia tena, hata leo hii Angel akinyanyua mguu hapa, tambua shangazi, maisha yako yatakuwa ni ya shida na tabu, na hakuna kitu chochote ambacho utapata. Shangazi, usifikiri kwamba mimi ni mpumbavu. Naweza nikafanya kila kitu katika hii nyumba kikateketea, tukaanza sifuri sote, na wala hata sijali. Ndo utajua kichaa cha Angel kiko upande gani.
Tanya mwanangu, unaona nilikwambia hakuna haja ya kuja benki. Hakuna chochote ambacho baba yako ameacha. Inaonekana dhahiri baba yako alijua kwamba atakufa. Alikula kila kitu chake. Tanya, kitu tulichobakiwa nacho ni ile nyumba tu, ambayo na yenyewe inaweza ikatutoka mkononi mwanangu muda na wakati wowote. Tanya, nina wasiwasi mkubwa juu ya maisha yetu. Mimi sina nguvu kama nilizokuwa nazo zamani. Tutafanya nini sasa mwanangu? Angalau nikikaa na wewe nikiongea kidogo napata neema ndani ya moyo wangu, kwa sababu japo tunashauriana vitu ambavyo ni vya msingi. Mwanangu, huyu mdogo wako Angel aangalie, shangazi zake hawampendi hata kidogo, wasije wakamfanyia vibaya.
Mama, hebu nitizame mama yangu. Kiukweli sijui hata pa kuanzia ni wapi. Angel, hebu tuachane na mambo ya Angel kwanza. Mama, tunafanyaje? Angel hawezi kutulia mama, wakati anaona unanyanyasika. Mama, wakati mwingine hata simlaumu Angel. Hata sisi tumezidi kuwa wapole. Hawana haki ya kutufukuza pale, ni nyumbani kwetu. Mama, kwa nini? Ama baba kuna kitu amekwambia kabla hajafa, ndio maana umekuwa mpole namna hii. Pesa hakuna, hakuna chochote ambacho tumebakiwa nacho. Zaidi sana ni manyanyaso, masengenyo, masimango. Ile nyumba ya urithi mama, naona kama inatutokea puani. Mama, mi sijui tena nifanye nini, lakini ninachojua labda mwanga utaonekana.
Mwanangu, mimi hata sielewi. Baba yako unamjua vizuri alivyokuwa msiri, alikuwa anahudumia familia vizuri. Ningejuaje mwanangu kwamba benki hamna chochote? Tulikuwa tunajaribu mwanangu. Kiukweli Tanya, sielewi, lakini naona mwanangu nikikubebesha mzigo mkubwa sana. Sio kwamba mimi nakuwa mpole, lakini sitaki kuanza kujibishana na wale mashangazi zako, unawajua walivyo. Sitaki kuanza kuwagawanya wanangu. Tanya, ukiwa mtu mzima kama mimi, ukawa na watoto, utaelewa ni kwa kiasi gani unahitaji kuwalinda hao watoto kwa gharama yoyote. Unaweza ukawaona mashangazi zako vile, lakini wanaweza hata wakawaua. Hamwezi kujua. Inabidi tu tutafute namna.
Mama, picha ninayoiona pale nyumbani sio picha nzuri, na ndio maana mama nimekuambia kwamba tuweze kuhama pale nyumbani. Tatizo ni kwamba mama, wewe unabaki unang'ang'ania pale, unang'ang'ania. Tunang'ang'ania nini? Hizi mali za urithi mama yangu zitakuja kututoa damu. Mama, tusogee, twende tukatafute hata kachumba kamoja kwa hii pesa ambayo tuko nayo. Hayo mambo mengine mama yangu tutajipanga tu. Mimi najua hakuna hata wa kumsomesha Angel kwa sasa. Mimi nitasitisha masomo yangu ya chuo, sijioni nikiendelea.
Nitapigana mdogo wangu aweze kusoma. Nitajitahidi kadri ninavyoweza. Najua maisha ni magumu, lakini tutasaidiana. Mama, tuko katika hatari kubwa. Naliona hilo. Tuliepuka.